Upatikanaji wa maji umekuwa ni wa shida, maji yanakatika katika masaa 24. Sasa wao wanategemea sisi tuishije? Jamani, hawa MAUWASA mtatuua sisi.
Maji, maji, maji. Licha ya kwamba maji ni uhai na moja ya mahitaji ya msingi yanayohusiana na kila sehemu ya maisha, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na maswala ya maji, yaani UN Water, shirika hilo linasema kuwa watu wengi wanaendelea kukosa huduma hii adhimu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi, majanga na ukosefu wa miundombinu thabiti. Huduma hii inasalia kuwa moja ya vitu muhimu katika maendeleo na ukuaji wa uchumi ulimwenguni kutokana na uhitaji wake katika maisha na matumizi ya kila siku. Mataifa mengi barani Afrika, hususa yale yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara, yanakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma hiyo na kufanya wakazi wengi kushindwa kufanya shughuli za kimaendeleo na kusaka maji kwa udi na uvumba. Mtazamaji, karibu katika makala hii leo tukiweka kambi ndani ya jiji la Mwanza kuangazia tatizo la uhaba wa maji linavyoathiri shughuli za kimaendeleo kwa wakazi wengi wa jiji hili. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii, jina langu ni Dennis Samora. Kaskazini magharibi mwa taifa la Tanzania linapatikana jiji lenye sifa ya miamba mingi na utajiri wa samaki aina ya sangara na sato. Hii ni kutokana na eneo kubwa la jiji hili kuzungukwa na ziwa kubwa zaidi barani Afrika, Ziwa Victoria. Jiji hili ni jiji la Mwanza. Licha ya eneo kubwa la mji huu kumilikiwa na Ziwa Victoria, lakini bado wakazi wengi wa mji huu wanataabika na upatikanaji wa huduma ya maji, hali inayosababisha baadhi ya shughuli kukwama kutokana na zoezi la utafutaji wa maji kuchukua muda mwingi ambao walitakiwa kuwa katika hali ya utafutaji. Mtaa wa Malimbe uliopo kata ya Luchelele wilaya Nyamagana ndani ya jiji hili ni moja kati ya maeneo yanayokumbwa na kadhia ya kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama, huku shughuli za kiutu za kila siku kama vile kupika pamoja na kuoga ikiwa ni tashtiti kwa baadhi ya wakazi wa eneo hilo.
Kwa majina naitwa Kaweme Abdurrahmani, ni mkazi wa kata ya Malimbe Masha. Kwa upande wetu sisi mtaani kwetu hapa Masha kumekuwa na uhaba wa maji, na uhaba huo unatuathiri katika shughuli zetu za hapa na pale, kwa mfano kufua, kuoga. Na kwa sisi vijana kama unavyofahamu, huaga mara nyingi majira ya jioni tutakuwa tunafanya mazoezi mara kwa mara, lakini sasa ikifika kwenye swala zima la kuoga unakuta kama hivyo kwenye mabomba yetu, kwenye matenki na hata kama ni visima vyetu vya kuchimba makaro, tunakosa maji ambayo yanaweza kutufanya nini, kuweza kutufanikisha sisi swala zima la kuoga. Lakini usisahau pia kwa upande mwingine kama masuala labda ya kupikia, inatulazimu kwenda kununua vyakula vya madukani. Kwa mfano una mkate, unaenda kununua mkate, labda unanunua pamoja na mtindi hata maziwa, ili mradi tu upate nini, upate chakula, kwa sababu kutokana na uhaba wa maji uliopo katika mtaani kwetu hapa Masha.
Shirika la Umoja wa Mataifa la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO linaeleza kuwa mafuriko, ukame na majanga mengine yanayohusiana na maji yanaongezeka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ongezeko la idadi ya watu inafanya huduma hii muhimu kupatikana kwa kiwango kidogo, hali inayotishia uhai wa viumbe hai wakiwemo binadamu katika siku za usoni. Ladha ya maji yanayoteremka na yasiyo katika hali ya usafi, huku vyanzo vilivyosalia vikiwa katika hali ya kutia tahamaki, ni kama mkombozi aliyesalia kuwanusuru wakazi wa eneo hili.
Naitwa Jacqueline Jackson. Cha kwanza tunatoka mbali, tunachota maji yanayoteremka. Muda mwingine tunachota maji ya majarubani, ni machafu, yana wadudu, watu wanakanyaga na miguu. Yaani ni watu wengi tu wanakuja kuchota huku majarubani. Tulikuwa tunategemea hili bomba limeharibika. Sasa hivi ni mwezi maji hayatoki mabombani. Tulikuwa tunategemea hili bomba la serikali, mpaka sasa hivi halijatengenezwa. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa hilo.
Kwa jina mimi naitwa Lucy James, natokea Malimbe. Kwa kweli swala la maji kwetu limekuwa changamoto. Yaani tulikuwa tunategemea maji ya nyumbani ya bombani, na kwa sasa hivi maji hayatoki, na tulikuwa tunategemea bomba la serikali, na sasa bomba la serikali lishaharibika. Kwa hiyo yani swala la maji kweli limeshakuwa changamoto. Sasa hivi kama sasa hivi unavyoona hivi tunachota maji yanayotiririka kutoka huko chemchem, na ndo tunayotegemea hayo. Tunaamka hata saa 11 tunakuta watu wamejaa hapa, hata saa nyingine tusiondoke na maji kabisa kiufupi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu serikali kwa kweli ishughulike na hii changamoto ya maji, tutengeneze hata nandi pampu yetu hapo ya maji ndio tulikuwa tunaitegemea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo swala kwa kweli.
Kulingana na kadhia hiyo, wananchi wenye ghadhabu wakaketi kitako na uongozi wa serikali ya mtaa, huku ajenda kuu na kidole kisicho na hiana wakanyoshewa shirika la usambazaji wa maji jijini Mwanza MUWASA, ya kuwa kero zao ni kama kinubi kiwabembelezacho nyakati za uchovu.
Yaani hapo sasa, hapo ndio umenigusa penyewe kwenye swala la maji. Hii upatikanaji umekuwa ni wa shida sana. Upatikanaji wa maji umekuwa ni wa shida, maji yanakatika katika masaa 24. Sasa wao wanategemea sisi tuishije? Jamani, hawa MAUWASA mtatuua sisi. Maana ni endelevu kwa muda gani tena? Ni endelevu, maana mimi na 100% toka nimekaa humu ni endelevu, sio leo umekata kesho umekata kesho, yani hawatabiriki mpaka tunaenda kuchota kwenye chanzo cha maji, mpaka wakati wetu tunahalisha.
Wanao tena wapelekewe mtasari tu kwamba 1 2 3 basi. Kama mambo ya kuwa mnakwenda tunawafuata kila siku tunawafuata, wanajua tatizo hili kila siku wanalijua. Na kwa nini sasa tuwabembeleze bembeleze, watupe jibu sahihi kwamba maji Malimbe hakuna, ieleweke basi.
Tazama, hayatoki. Hii ndiyo adha wanayokumbana nayo wakazi wa eneo hili. Kwa muda sasa maji hayatoki kabisa, ikiwa lazimu kutembea maili kadhaa ili kutafuta huduma hii ya maji. Katika uzinduzi wa ripoti ya Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA ya mwaka 2021-2022 wakati wa wiki ya maji, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango aliainisha kuwa kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji kimeongezeka kutoka asilimia 70.1 hadi asilimia 77 kwa vijijini, huku mjini ikiwa ni asilimia 88 kutoka asilimia 84 za hapo awali, huku lengo la serikali ni kufikia upatikanaji wa huduma ya maji kwa asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini na asilimia 95 kwa maeneo ya mjini. Hatimaye muafaka ukafikiwa na wakazi wa mtaa wa Malimbe wa kuchangishana ili kukarabati bomba ambalo linatajwa kama mkombozi wa wakazi hao katika nyakati za dhiki, huku kipaumbele kikubwa kikitolewa na mwenyekiti wa mtaa huo Bi Teostina Buyode kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji vilivyopo.
Kwa wakati ule kila kaya ilikuwa inachangia hiyo, na kulikuwa kuna msimamizi anafanya hiyo kazi ya kukusanya hiyo pesa, na hiyo pesa ilikuwa inasimama kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo kwamba sasa uendelevu tunafanyaje? Basi huenda saa nyingine tufikie wakati kwamba sasa kila mtu ambaye au kila familia ambayo inaweza kuchota maji pale, basi tuseme kwamba saa nyingine kama ni shilingi 500 kwa mwezi au shilingi 1000 kwa mwezi, hao wanaofanya biashara wao saa nyingine kwa mwezi nao watoe shilingi ngapi? Huenda angalau sasa twende kwa wakati ambao sasa kinapoharibika basi angalau wananchi wanaongezea kiasi cha pesa, lakini pesa zinakuwa zimepatikana kulingana na watu wanaochota maji pale.
Niliwaachia kiasi kile kilichobaki na wao wachangie. Kwa hiyo tunapokuwa tunajadili, tunawajadili na wao. Kuna wale ambao ndio mradi wao, na wakati fulani walianza kupiga piga kelele, lakini nikawaambia tutengeneze hili bomba tukamilishe, na gharama tutachangia. Na ninaomba sasa, bahati nzuri nimemuona na Eneli yuko hapa, atawakilisha wenzake kule. Kunapokuwa kunatokea tatizo Na sisi ambao tunalitumia lile bomba muda wote tunachangia, na tulikuwa tumeshakubaliana vile, na kulikuwa hakuna tatizo.
Kwa miongo kadhaa sasa, serikali ya Tanzania imekuwa ikionyesha juhudi za kuhakikisha huduma ya maji inakuwa tengefu licha ya uwepo wa changamoto katika utolewaji wa huduma hiyo katika baadhi ya maeneo. Kelele, hasira na majonzi ya wakazi wa mtaa huu ni kama fumbo lililo mbioni kufumbuliwa na mamlaka ya usambazaji wa maji jijini Mwanza, MWAUWASA, huku wengi wakisubiri, je, ni tashwishwi ama mwendelezo wa vilio na lawama kuhusu kadhia, na ni upi mwitikio wa mamlaka husika? Hili ni swali. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii, jina langu ni Dennis Samora.